Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana mafuta ya zait zaitun, olive oil extra virgin, utaipata supermarket hiyo, haifai kukosa katika nyumba ya Muislamu. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana mafuta ya simsim. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana tangawizi mbichi. Hizi zote zina maelezo yake kwa urefu, lakini hatuna nafasi kwa sababu safari yetu ni ya mbali kidogo. Kila mmoja ina maelezo yake na faida yake. Tangawizi mbichi haifai kukosekana katika nyumba ya Muislamu. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana manjano mbichi, kwa Kiingereza inaitwa turmeric. Manjano mbichi ni nzuri kwa prostate ya mwanamume, inaondoa maradhi, ina kinga, hasatan ikichanganywa pamoja na tangawizi ndio nzuri zaidi. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana tende. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana habati sauda. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana unga wa mabuyu. Wengi wetu sisi hapa tunajua mabuyu ni ya watoto wadogo kula, kumbe unga ya mabuyu ina faida kubwa sana. Katika nchi ya Amerika wamejua faida ya unga ya mabuyu. Sasa hivi ndani ya Amerika inauzwa dola 100. Hapa kwetu Kenya kilo moja, kule kilo moja dola 100, shilingi 12,000 ya Kenya. Hapa Kenya kilo moja, sijui kwenu huku, lakini Nairobi kilo moja ni shilingi 100, na sisi wengi hatuna habari nayo. Unajua faida ya unga ya mabuyu? Unga ya mabuyu ina calcium mara 36 kuliko maziwa. Unapomuona mtu anaugua maradhi ya mifupa, anaumwa miguu, anaumwa mifupa kila wakati, mwambie atumie unga ya mabuyu. Tena Mwenyezi Mungu ameiumba na sukari yake ndani yake. Unaichukua kijiko moja unatia ndani ya glasi, unairoanisha, alafu unajaza maji, unakunywa mara tatu kwa siku.